Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Ikiwa tukiendelea na darasa yetu ya kitabu cha Bulughul Maram, tukiwa leo tuko katika babul wudhu, tukiendelea kituambia wa an Abdillahi bin Zaid. Tutasoma kwa pamoja hadithi, tutafsiri, tuieleze maana yake. Wa an Abdillahi bin Zaid bin Asim radhiyallahu anhu fi sifati alwudhui qala wa masaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama bi ra'sihi fa aqbala biyadayhi wa adbara, muttafaq alayhi. Wa fi lafdhi lahuma badaa bimuqaddami ra'sihi hatta dhahaba biha ila qafahu thumma raddahuma ila almakani alladhi badaa minhu. Hadithi hii impokewa na Abdullah bin Zaid bin Asim. Huyu ni Ansari, na huyu yeye na Wahshi ndo walishirikiana kumuua Musailamatul Kadhab, na alikufa katika vita Yaumul Hurra. Abdullah apokea bin Zaid bin Asim katika sifa ya udhu, asema kwamba wamasaha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alipangusa Mtume sallallahu alaihi wasallam birasihi, kwa kichwa chake, fa aqbala biyadaihi wa adbara, yani akaelekeza ile mikono yake kuanzia mbele na nyuma. Yani katika lafdhi maana fa aqbala biyadaihi wa adbara, badaa bimuqaddami rasi, alianza mwanzo wa kichwa hapa, hata dhahaba bihima ila kafa, akaenda kwenye kishogo, thumma raddahuma ila almakani alladhi badaa minhu, kisha akarudi pale mahali alipoanza. Na hili kama sikukosea ni madhhabi ya Imam Malik kwamba kichwa chote wao pangusa. Na kwa nini isiwe ni ghasli? Kwa sababu tumwambia ni ghaslu wajhi, ghaslu yadaini, kuna ghaslu ka'baini. Kwa nini isiwe na kichwa pia ni ghasli, kichwa chikawa ni masaha? Katika ziungo ambao kwamba za lazima tunajua ni uso, mikono, ni kupangusa kichwa na kuosha maguu. Kwa nini isiwe ni kuosha kichwa? Masaha ni kitu kidogo tu. Wanazuoni wasema kwa sababu isiwe ghasli, Mola Subhanahu wa Ta'ala ajua yeye. Ukisema ajua pia ni katika kumpunguzia ilmu na haifai, yani ni katika mifano lazima tupeane. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajua kwamba mwanadamu lau ataambiwa kwamba aoshe uso kile kipindi cha swala, aoshe kitwa, samahani, aoshe kitwa, hizi nyele hazifai kugusa maji kila wakati, hususa wale wenye nyele nyingi, mfano wanawake au hata sisi, maji yakidara kila kwa mara kwenye kichwa, ikiwa una nywele nyingi, zile nywele hushika harufu zikanuka, kisha zikaleta madhara katika ngozi. Wanazoona sema, yani kila kwa mara kichwa chako ukakitia maji, basi huwa kile kichwa, na ikiwa nywele nyingi, na mara nyingine mtu akuvaa kofia ama ni watu wakuvaa zilemba, nywele zitashika harufu, zitakuwa hazisikizani. Ndio wanazoona akasema, ikaaja kwamba ikaikwa masaha kwamba kichwa ukipanguse usikioshe. Ndio wengine wakasema la, kupangusa kichwa kizima atakuwa ni kazi. Ndio madhhabu ya Imamu Shafi asema masu baadhi ras, ni kupangusa baadhi ya kichwa, hata kama ni thalathat sha'arat, nyele kama ni tatu, nyele ngapi kidogo, ukazitia maji ukazipukusa ukazipangusa, wakwisha ushafanya ile mashi. Hiyo ndio katika ilivyowekwa na wanazuoni namna walivyotafsiri, ikaikwa wa masaha na hayakutoja masikio. Wanazuoni nasema ile masaha birasihi, Kupangusa kile kichwa ni kwamba masikio yako kwenye kichwa na pua iko kwenye kichwa na mdomo wote. Sasa ndio utaona mtu akicha kupangusa hapa masikio pia yapanguswa. Fa aqbala biyadayhi, ndio hiyo akapeleka mikono yake mbele, yakaanza hata dhahaba ila kafai, kenda kisha akarudisha. Hii hadithi pokea na Abdullah bin Zaid. Lakini ukiangalia hadithi ya nyuma tuliyosoma wiki iliyopita ya Sayyidina Ali karramallahu wajha, asema alipangusa mara moja peke yake, kwa sababu mashi kama tulivyogusa haitekani ghasl. Ndio pale ndio kaona Imam madhhabu yetu ya Imam Shafi akasema watathlithu biha sunna, na kufanya mara tatu sunna. Ina maana ile ya lazima ni mara moja peke yake. Wa Abdullah bin Amri fi sifati al-udhui, Abdullah bin Amri pia amepokea hadithi hii katika sifa za udhu. Huyo alikufa Maka baada ya miaka 13. Wengine nasema alikufa Taif, wengine nasema alikufa Masri. Huyo alisilimu Abdullah kabla babake. Asema yeye apokea hadithi, asema thumma masaha, qala, akasema thumma masaha, kisha akapangusa birasihi, akapangusa kichwa chake. Wa adkhala isba'aihi, akatia zidole zake asabahataini za shahada hizi, fi udhnai, katika masikio, yani hizi zidole zile akazitia hivi. Na hapa iradatul kulli, iradatul ba'd, ametaja kulli lakini iradatul ba'd. Kidole huwezi kukitia kwenye tundu masikio, ni unmulatu. Unmulatu nini? Ni nta kidole. Ndio wajalu asabiahum fi adhanihim min as-sawaik hadara al-maut, sio? Ama ile suratu Nuh, kila wakiambiwa walikuwa wakifanya nini?
Inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum.
Naam, litaghfira lahum ja'alu asabiahum fi adhanihim, kila wakiambiwa leteni istighfari, rudini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi walivyokuwa ni watu ambao kwamba wakorofi, walikuwa wakichukua zidole wakitia kwenye masikio, hataki hata kusikia azungumza nini. Sio kwamba kidole kingine unmulatu anamil jamu, yani nta za vidole ndio walikuwa wakizitia ili asisikie. Basi Nuhu ambaye semaje Nuhu huko atia hivyo atasikia vipi? Kwa hivyo na hii hadithi kwamba wa adkhala isba'aihi, akatia zidole zake ziwili sabahataini za shahada fi udhnaini, ni unmulatu, yani anamili, zile nta za vidole. Akawa hadithi amepokea kwamba ukishakupangusa hapa kitwa, basi na utie na zidole zako ndani. Wa masabi ibahamaihi, na akapangusa zidole zake za gumba, dhahira udhnaihi, nde ya masikio yake. Yani haya tunasema kama makawa, yani kidole hichi chiko hivi na huko afanya hivi, mara tatu akapangusa. Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Hadithi hii imepokewa, imetolewa na Abu Daudi na Nisai, na aliyotoa aliyosahihisha ni Ibn Khuzaimah. Yani hadithi ilikuwa ni sahihi kama tulivyosoma. Kwa hivyo ikawa ni sunna kwa madhhabi Imamu na Shafi kwamba ukupangusa masikio yako na kutia vidole ndani, na kama huyu alivyozungumza kwamba wamasabi ibahamaihi dhahira udhnaihi, nje katika ile masikio. Wa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alayhi wa alihi wasallama idha stayqadha ahadukum min manamihi, atakapoinuka mmoja wenu kutokana na usingizi wake, falyastanthir thalathan, ataka akamue mara tatu pua yake, yani istisar.
Fa inna shaitana yabitu ala khayshumihi, hakika shetani yuwalala kwenye ile khaishum yake. Khaishum ni hini pua kwa ndani, ndio utaona katika tajwidi kuna kusema hurufu al-khayshum, harufu ambayo kwamba zatoka kwenye kipua, faman ya'mal yarmaluna, kama mfano hiyo. Kuna harufu ambayo kwamba zapanda juu zatoka kwenye pua. Hii hadithi yatuambia muttafaqu alayhi, Bukhari amepokea na Imam Muslim pia amepokea, wakasahihisha hadithi hii. Hadithi hii yatuambia idha staiqadha, mmoja wenu akiamka tu kutoka na usingizini. Kwa nini asema ajikamue ile pua yake? Asema kina hu shetani. Hii shetani asili yake ina mbili, ina shatwa bimaana bauda, amekalia mbali, ama shaitana ni mtu amekata tamaa na rahma Mwenyezi Mungu, yaani filu madhi mbili. Kisema shatwa itakuwa shaitanu kama jawalanu, ile nuni ziada. Nikisema shaitana itakuwa ni hii. Sasa maana shaitani ni mtu ambaye kwamba amekata tamaa, na wanazuoni akasema kila mwenye kukata tamaa huwa na vitendo za kishetani kama shetani. Maana shetani yeye alikata tamaa ndo akafukuzwa peponi. Na wewe ukiwa utaishi katika ulimwengu utakata tamaa, hutaki tena kurudi kwa Mungu wala nini, basi wewe shetani. Ndio Swahili huzungumza kuna shetani mwana shetani kiumbe na shetani shetani. Kwa hivyo wewe unaweza kuitwa shetani kwa sababu ufanya vitendo za kishetani. Na huyu shetani ameumbwa, inna shaitana yajri min bani adam majra dam. Huyu shetani kuwa na kibri ni mwanadamu mwanzo wa kuumbwa. Watu walipoambiwa kama hadithi zilizokuja, lete mtanga, alipoumbwa likawa ni pumba la mtanga. Shetani yeye alikuwa hapo ni abasida, huyo ibilisi yani. Ndio hapo kisha akafanya shetani. Alipomwangalia yule ibilisi akaona huyu kiumbe ni tofauti na malaika, na hichi kiumbe ni tofauti na mimi pia. Akaona uwezo wake Mungu alivyompa, akaanza kumzunguka. Hadithi yatuambia shetani alizunguka mwanadamu, yani alituzunguka mimi na wewe, yani alimzunguka baba yetu Adam. Alipomzunguka akaona kiumbe hafifu, kiumbe kimeumbwa na mtanga, mwana udongo, aweza kumpita kila mahali, aweza kuingia ndani kutoka. Hivyo kiumbe hichi hafifu, waita tumuone Mola Subhanahu wa Ta'ala tutuambia nini? Mwida asikia Mwenyezi Mungu awaambia kwamba nyote nyinyi nimeamrisha msujudie malaika. Kisa kirefu lakini nitakifupisha tuangalie maana hii hadithi. Fasajadu almalaika illa iblisa aba wastakbara wa kana min. Wanazuoni sema kwa nini alikataa? Kwa sababu huyu mwanadamu alipawa khalifa, alipawa cheo katika ardhi, na yeye Ibilisi alikuwa anataka kile cheo apatiwe yeye. Kwa hivyo alipokosa kile cheo na akafanya kiburi, shaitana akakata tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, sema siwezi kumsujudia huyu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye akabidi amfukuze. Ndio akaika ahadi akamwambia, na mimi nitawapoteza hawa kwa sababu hichi kiumbe. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, basi mmoja wenu akiinuka usingizini tu ajikamue pua yake. Hii katika khaishum. Khaishum sauti ya kipuani. Kwa nini asema shetani hulala ndani? Ndipo pale ukamwona mwanadamu hukosa swala alfajiri. Hadithi ya kwanza nini? Kuna hadithi nyingine shetani kukojolea kwenye sikio lako. Pale ukosa alfajiri ukawa miadhini huadhiniwa. Maana tuseme kama kwetu Shella, misikiti pua na mdomo, si msikiti mmoja unaadhini kwa spika kila msikiti, na usisikie wewe, basi mtu yule atakayeka alam pia hasikii. Hata ukaika alam katikisha alam zitalia, mwisho utazizima, sababu ile shetani akisha kulala ndani pale hukupumbaza, ili tu yeye afanya kazi moja, hata kazi nyingi. Huyo aliyomtaja Bwana Mtume sasa katika hii hadithi iliyopokewa na Abu Huraira kwamba yule shetani atakapokosa alfajiri, ukikosa alfajiri jua lishatoka, hukuamsha yeye mwenyewe akenda zake. Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, idha staikadha ahadukum min nawm, akiinuka mmoja wenu falyastatir thalatha fa inna shaytana yabitu ala khayshumihi, shetani hulala kwenye miguu yake.
Kimaliza hadithi ya mwisho leo akituambia wa anhu, na yeye Abu Huraira mpokea tena, idha staikadha ahadukum, akiinuka mmoja wenu, min naumihi, usingizini, fala yakhmis yadahu fil inai hatta yaghsilaha thalatha, asikivamishe mkono wake, usiuvamishe, yani usiutie, usiuzamishe mkono wake katika chombo mpaka auoshe mara tatu. Fa innahu la yadri, hakika yeye hajui, aina batat yaduhu, wapi umelala mkono wake. Ulala nusu ya kufa, ulala nusu. Hadithi hii ilipotolewa, kuna wengine waliona labda maneno ya Mtume vipi, yani kama kukajeli, kama kudharau. Kwa nini? Siku hiyo amelala, kushtuka akaona ule mkono wake amutia kwenye tupu yake, sababu shetani uteza na wewe, na shetani hizi kulala kwenye khaishumi ama kulala mkono wako umeitia kwenye matupu yako, ni kwamba wewe husomi dua. Yatakikana uwe na dua kila mahali, dua ya kulala, dua ya kuamka, dua ya kuingia choni, dua ya kutoka choni, dua ya kwenda msikitini, dua ya kutoka, kama vile tunavyotaja katika Bidayatul Hidayah. Ule akishtuka aona mkono wake ameutia kwenye tupu yake, akasema Mtume anasema kweli kwamba mmoja wenu akilala ndio uzuri. Kama mimi pia nimewafundisha watoto wangu, ukiinuka alfajiri sitaki kuamkuliwa, tukoshe mkono wake mwanzo, kisha ndio utakuniamkua niamkue. Na hii ndio malezi ya Kiislamu. Wamfundisha yule mtoto, baada ya kusikia ile hadithi atajua, huyu mzee bana, kumbe aliona hadithi ndio akatuambia hivyo. Hakufanya kwamba ni kiburi wala ni jambo lolote. Kwa hivyo ukiamka usubuhi alfajiri, ukiamka fataa umenushwa, inuka swala, usimwamkue babako wala usimwamkue mamako. Mwanzo nenda moja kwa moja uoshe mikono yako. Umesoma dua, hukusoma dua, lakini ni hadithi uifuate, ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo idha staikadha ahadukum, akiamka tena usingizi wenyewe wanazoona sema ni si usiku tu, hata nahara mtana, ukalala mtana wewe ukashtuka, basi mwanzo osha zile mikono yako, kisha ndo uendelee. Wengine wakasema katika hadithi hii si kuosha, ni uinuke uende chooni inadhifishe utawadhi haswa. Lakini hadithi ilipokewa na Abu Huraira ambapo kwamba tena muttafaq alayhi wa hadha lafdhu Muslim, kwamba imeafikiana wote wanazuoni wawili wakubwa wa Bukhari na Muslim wamekubali kwamba mmoja wenu atakapokulala basi akiamka tu mkono wake hakikishe kwamba ameuosha. Fa innahu la yadri aina batat yadahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilmu yeye mwenyewe ni elimu, yeye mwenyewe ni elimu. Yani kila ukifuata ile hadithi iliyokuwa sahihi ina maana makubwa sana mbele yetu sisi. Kuhusu shetani kilala, ukiinuka wewe pua yako uisafishe. Kuhusu wewe ukilala, ukiinuka uoshe mkono wako, hujui umelala wapi ule mkono, kwa sababu shetani hupenda kuteza na watu. Hivyo wanazuoni wakatuambia jambo la kukulinda wewe ni dua. Ndio pale kila siku tunazungumza sema addu'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha mu'min. Inshallah mpaka hapo Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.